Mara ya mwisho mchezaji wa Azam FC kufikisha mabao zaidi ya 12 alikuwa Kipre Tchetche ambaye alifunga mabao 13 msimu wa mwaka 2013 2014 pale tulipokuwa mabingwa wa Tanzania. Baada ya hapo, idadi ya mabao ya mfungaji bora wa klabu yalikuwa yakipungua hadi mwanamfalme alipokuja kufikisha mabao 14 msimu huu. Dube mwenyewe analizungumziaje hili?
For me, like it's a great feeling.
Kwangu ni hisia kubwa sana, unajua. Yaani kutambulika kwa kufanya mambo yaliyofanywa na magwiji kama Bocco na Tchetche ni hisia kubwa sana kwangu. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba kufanya hayo sio jambo langu peke yangu. Ni la wachezaji wenzangu wote, kwa sababu wao ndio wanaonipa pasi nifunge mabao. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru sana wao, na binafsi ningependa kuendelea kufunga ili tusonge mbele.
And I just want to continue scoring because going forward.
Wafungaji bora wa Azam FC ambao walishindwa kufikisha idadi ya mabao ya Kipre Tchetche akiwemo Kipre mwenyewe ni kama ifuatavyo. Msimu wa mwaka 2014 2015 Didier Kavumbagu alifunga mabao 10. Msimu wa mwaka 2015 2016 Kipre Tchetche alifunga mabao 12. Msimu wa mwaka 2016 2017 John Bocco alifunga mabao 9. Msimu wa mwaka 2017 2018 Shaban Idi Chilunda alifunga mabao 10. Msimu wa mwaka 2018 2019 Donald Ngoma alifunga mabao 11. Na msimu wa mwaka 2019 2020 Obrey Chirwa alifunga mabao 12. Hii ina maana gani kwa Dube?
Yeah, like I said, I think for me,
Kama nilivyosema, nadhani kwangu ni swala la kushukuru. Ningependa kumshukuru Mungu aliye juu na wachezaji wenzangu kwa kunisaidia kufanya hivyo, kufunga mabao 14. Lakini kwangu kazi haishii hapa. Nataka kuendelea kufanya bora zaidi. Kwangu mimi jambo muhimu zaidi ni kuisaidia timu kushinda mechi kwa kwenda mbele.
For me, what's important is to help the team to win more games going forward.
Zikiwa zimesalia mechi 4 kabla ya kumalizika kwa msimu huu, Dube anayo nafasi ya kuifikia rekodi ya klabu ya mabao 19 kwa msimu iliyowekwa na John Bocco katika msimu wa mwaka 2011 2012. Itakuwaje kwake kama hili litatokea?
Anything can happen. I just have to believe in myself, like get into better position to score.
Chochote kinaweza kutokea. Unajua, kinachotakiwa ni kujiamini mwenyewe na kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kufunga uwanjani.
You never know what will happen at the end to score.
Huwezi kujua nini kitatokea mwisho wa msimu.
You never know what will happen at the end of season.
Labda nitaweza.
Maybe I can do it.
Hivyo ninachoweza kufanya ni kujaribu, na hata kama sitofanikiwa, basi nitakuwa nimejiwekea kiwango changu binafsi.
So all I can do, I just want to try it. At least if I fail, I could have set my standard high.
Pia Dube anayo nafasi ya kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu endapo atafunga mabao ambayo walioko nyuma yake watashindwa kuyafikia. Na kama itakuwa hivyo, atakuwa ameingia kwenye orodha ya magwiji watatu wa klabu hii ambao wameshatwaa kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora wa ligi kuu ambao ni Mrisho Ngassa msimu wa mwaka 2010 2011 alipofunga mabao 16. John Raphael Bocco msimu wa mwaka 2011 2012 alipofunga mabao 19 na Kipre Tchetche msimu wa mwaka 2012 2013 alipofunga mabao 17. Hiyo itamfanya ajisikieje kama itakuwa hivyo?
All I can say is that every striker, like,
Ninachoweza kusema ni kwamba kila mshambuliaji angependa kushinda kiatu cha dhahabu.
but for me, I just want to continue scoring goals.
Lakini kwangu mimi nataka kuendelea kufunga mabao tu.
What will happen at the end of season? I just want to continue scoring goals.
Kitachotokea mwisho wa msimu nitakifurahia, lakini kitu muhimu zaidi kwangu ni kuisaidia timu kushinda mechi zaidi na zaidi.
What will happen at the end of season, I'll be grateful. But for me, what's important is to help the team to win more games.